Kwa majina naitwa Sister Angela Jeremia, ni sister wa shirika la Upendo wa Bikira Maria Mkingiwa Dhambi Asili. Nafanya kazi na watoto walemavu katika kituo chetu cha Antonia Verna Rehabilitation Center. Kituo hiki kilianza mwaka 2017 ambapo tulianza kutoa elimu kwanza kwa viongozi wa serikali za mitaa eneo la Kawe. Baada ya kuwafundisha, tulitembea nyumba kwa nyumba na viongozi wa serikali za mitaa ili kuwavumbua watoto walemavu ambao wamefichwa. Kwa nini sasa tulijikita na tukaanza kuwatafuta hao watoto na mpaka sasa tuna watoto hao na bado wanaendelea kuongezeka? Ni kwa sababu tulitaka jamii ya Dar es Salaam kwanza iweze kuwakubali, jamii iweze kuwajibika kuwasaidia waweze kupata haki kama watoto wengine, waweze kupata huduma zile za muhimu kama matibabu, shule, na waweze kuwezeshwa ili waweze kujipatia kipato. Na ili tufanye kwa watoto wengi kazi hiyo, tunapaswa kushirikisha jamii, kwa sababu sisi peke yetu hatuna sauti ya kupaza na kuweza kuenea katika wigo mkubwa. Lakini kama jamii itatusaidia, tutapaza sauti kwa pamoja, sauti zitafika mbali na tutasaidia watoto wengi zaidi. Na vifaa vyote hivi vinatumika kwa ajili ya mazoezi ya watoto, kasoro tu wale watoto wakubwa ambao wanakuja tayari wana miaka 18, 15, hatuwezi kuwachanganya na hao wenye umri mdogo. Kwa hiyo wenyewe kuna chumba kingine tutakiona. Na wanaoshughulika hapa ni wale mabwana mazoezi, physiotherapist. Na tunaye hapa mmoja atatuelezea kila kitu anachokifanyia humu ndani.
Okay. Karibuni sana. Naitwa Lois, ni physiotherapist katika kituo hichi cha Antonia Verna. Tunahusika na watoto wenye disability, lakini pia tuko pia tunahusika na watu watu wazima wenye shida ya maumivu ya mgongo, wenye shida labda ya miguu nini. Kwa hiyo kwa maumivu yote, mtaalamu wa mazoezi niko hapa. Katika chumba hichi tuna watoto ambao wana shida mbalimbali, especially wale ambao wamechelewa katika ukuaji. Kwa hiyo tunawasaidia, tuna vifaa saidizi mbalimbali vinavyopatikana kwa ajili ya kuwasaidia katika makuzi yao taratibu taratibu. Mfano tuna walking frame. Hizi walking frame kama mtoto amefikia hatua ya kutembea au ndo anaanza kujifunza kupiga hatua kidogo kidogo, anaanza kujifunza kwa kutumia hizi walking frame. Lakini pia tuna sandbags. Hizi sandbags zinatumika kwa ajili ya watoto ambao labda wako spastic. Kuna wale watoto wanakuwa na mikakamavu mikali. Kwa hiyo kwa ajili ya kunyoosha misuli tunatumia kama hii kwa ajili ya kuwasaidia kidogo kidogo ili misuli yao iweze kukaza. Lakini tuna standing frame. Standing frame tunatumia kwa ajili ya weight bearing. Nakuta bado hawajaweza kuwa na ile stability, lakini hawajaweza pia kukanyaga. Kwa hiyo huwaga tunaweka kwenye standing frame. Lakini pia tuna reinforce kwa kutumia weight jackets. Hizi weight jackets kuna zingine ziko kwa kule nyuma. Kwa unakuta anavaa kilo yake ya mwili, lakini kuna kilo nyingine ambayo ni hii extra, tuna add kama kilo 3, kilo 4 mpaka 5. Lakini pia tuna parallel bar. Kwa hiyo kwa mtoto ambaye ameshapata stability, anaweza kutembea mwenyewe, anatumia hii parallel bar kwa ajili ya kutembea. Anapojiangalia pia kwenye kioo, anajiona ili aweze kutembea katika good posture. Lakini pia tuna hizi Bobath balls ambazo tunatumia kwa ajili ya zile, yani kama mtoto bado hana stability ya kukaa, lakini pia baadhi ya reaction unakuta tunaziita ni primitive reaction, zimechelewa. Kama mtoto ukimsukuma mbele, ukimsukuma nyuma, anakuwa na uoga, hawezi kushika chini. Kwa hiyo hizi Bobath tunatumia kwa ajili ya kumtrain mtoto ili aweze kupata stability ya kifua na mgongo. Tuna ile wall bar, unaiona kama ina ngazi ngazi. Wall bar tunatumia kwa ajili ya strengthening exercise, especially kama kusquat, kwa ajili ya kuendelea kuipa misuli ya miguu nguvu, aweze kuchuchumaa mwenyewe wakati kwenda chooni, lakini pia aweze kujikimu mwenyewe baadaye. Lakini pia tuna wheelchair kwa wale watoto ambao hawawezi kabisa, wanaohitaji ku external force ya kuwasaidia ku move from one place to another. Lakini hizi ni mati zetu ambazo pia tunatumia tunapofanya exercise kwa watoto. Tunatumia mati hizi kwa ajili ya kuwasaidia mazoezi ya chini kabla hawajasimama kwenye standing frame. Lakini mwisho, Hapa tuna hizi wedges, tunaziita wedge pillows kwa ajili ya kufacilitate nanili neck control. Watoto wengi unakuta hawajakaza shingo, wako katika ile early stage ambayo bado hajafikia hatua hiyo. Kwa hiyo tunawasaidia kwa kutumia hii mito maalum ili waweze kukaza shingo, waweze kuinua, waweze kugeuza kichwa kulia, kushoto. Hichi ndo chumba cha mazoezi, tunafanya kazi hiyo. Tunashukuru sana. Hongereni sana. Asante.
Na hapa tunao wataalamu wa speech ambao ndo wanahusika katika kuwafundisha sasa watoto waweze kuongea kama watu wengine. Karibuni.
Asante, habari zenu. Kwa majina naitwa Matias Boniface au Marwa, ni occupational therapist. Kwenye hichi chumba mara nyingi sana tunakuwa tunafanya mazoezi ya kuongea. Kwa hiyo haya mazoezi tunakuwa tunafanya kwa kutumia picha, kwa kutumia midoli ya vitu, pia na vitu halisi. Kwa hiyo kwenye hichi chumba tunakuwa tunaona watoto wenye usonji, wenye ambao hawana utulivu, pia na watoto ambao hawawezi kutamka maneno vizuri. Kwa hiyo tunakuwa tunawafundisha, na kwa ambao nani wanakuwa hawezi kuongea kabisa pia tunakuwa tunawafundisha, labda kwa mfano unamwambia mtoto hii hapa ni carrot, hata kama haongei lakini anaelewa. Mwisho wa siku hata kama ukiwa naye nyumbani ukimwambia nifuatie karoti anaweza kaenda kuifuata. Kwa hiyo tunakuwa tunatumia hii midoli, picha pamoja na vitu halisi. Pia tunakuwa tunatumia hii chapukio, unamkalisha hapo mtoto ukiwa unatamka maneno anakuwa anakuangalia mdomoni, au na yeye mwenyewe akiwa anatamka anakuwa anajiangalia kwenye kioo. Na pia tunakuwa tunatumia picha kama hizi hapa kuwaelekezea pia, na vitu vingine ambavyo tunatumia, kuna hizi shanga, watoto ambao wanakuwa hawawezi kutumia vidole vyao kushika vitu vidogo vidogo, na wengine ambao hawawezi wakatumia mikono yao miwili, sana sana kwa watoto ambao wanakuwa na, tunasema wanakuwa na extension pattern ya mikono yao imerudi nyuma sana, kusudi kufacilitate ya kuweza kutumia mikono, tunakuwa tunatumia hizi shanga kwa ajili ya kutunga, ili kusudi kwa baadaye aweze kujitegemea mwenyewe kwa kufanya shughuli zake za kila siku. Karibuni sana.
Yuko na msaidizi wake.
Saa zingine kama ni hesabu, tunaenda nao kuanza na hesabu kuanzia 0 mpaka 10 kama tunavyoanza shule za msingi. Tunaanza nao kidogo kidogo mpaka pale tunapoanza kuwezeshana mpaka anafikia hatua na yeye kutamka neno. Kuna watoto baadhi wanakuja hawaongei kabisa. Tuseme hawajui kutamka, lakini kila siku nafanya kazi ya kusoma naye kwa kuimba, maanake tunasoma kwa kuimba. Mwisho wake tunakuja kesho amedaka moja, kesho kutwa, maanake ni muda mrefu, sio kitu cha siku moja au siku mbili. Ina maana tunaweza kukaa na kuna baadhi tayari wameshaongea. Nadhani leo kuna wengine mtawaona. Karibuni sana.
Kwa majina naitwa Aikande Munisi, ni mtaalamu wa tiba kwa njia ya kazi au tunaita occupational therapy. Mimi ninafanya kazi na watoto ambao wana uhitaji maalum, sana sana watoto wa usonji, watoto wenye shida ya utulivu, watoto wenye shida ya utindio wa ubongo na wengi kama hao. Kwenye chumba hiki kinaitwa sensory room au multisensory room, tunaita pia chumba cha utulivu. Hiki chumba kinasaidia watoto wengi wenye mahitaji maalum kwa ajili ya utulivu, kwa sababu wana changamoto nyingi za kwenye ubongo ambazo zinafanya wanachelewa kujifunza darasani, nyumbani na sehemu mbalimbali. Na kina vitu vingi ambavyo vinawasaidia watoto katika kuelewa na kujifunza shuleni. Kitu cha kwanza ambacho kipo, tunakuwa na mwanga. Huu mwanga unakuwa na rangi tofauti ambazo zinasaidia watoto ambao wenye uhitaji maalum kujifunza shuleni, lakini pia majumbani. Watoto wengi wamefungiwa majumbani kwa sababu ya aina yao ya ulemavu walionao. Wakija hapa tunawasaidia kufahamu rangi mbalimbali ambazo wanakutana nazo nyumbani, wanakutana nazo mashuleni. Kwa hiyo hizi rangi zinakuwa za rangi tofauti tofauti, lakini kuna rangi za msingi ambazo wanatakiwa kujifunza. Lakini licha tu ya hivyo, zinawapa utulivu wa akili yao kujifunza katika shughuli za kila siku. Pamoja na rangi pia tunakuwa na kioo. Hiki kioo kinampa mtoto uwezo wa kujiamini. Watoto wenye usonji mara nyingi huwa hawana eye contact, kuangalia uso kwa uso. Kwa hiyo mara nyingi tunampa kioo mtoto ili aweze kukuangalia, Kuangalia mzazi, kumwangalia ndugu jamaa na marafiki, kwa sababu mara nyingi hawawezi kukuangalia usoni. Kwa hiyo tunajitahidi kumpa kioo mtoto aweze kujiamini, aweze kukuangalia usoni, ajielezee vizuri, lakini kwa ujasiri. Kwa hiyo kioo kinamsaidia yeye mwenyewe, lakini uhusiano wake yeye na watu wengine katika jamii inayomzunguka. Kitu kingine ambacho tunacho pia ni sauti. Watoto wengi wana shida ya sauti. Kuna ambaye anapenda sauti ziwe nyingi sana, yeye hazimkeri. Kuna mwingine zikiwa nyingi zinampa changamoto. Kwa hiyo tukija hapa tunamtibu kila mtoto tofauti kwa sababu wana mahitaji tofauti. Kuna ambao hawajawahi kusikia sauti zilizo kubwa sana au ndogo sana. Kwa hiyo wakija hapa tunawasaidia kuweka sauti kuwa kwenye level moja, kwa sababu mwisho wa siku hao watoto tunaishi nao kwenye jamii, tunaenda nao kanisani, tunaenda nao misikitini, kwenye sherehe mbalimbali, kunakuwa na sauti ambazo zinakuwa ni kubwa kidogo kuliko uwezo wao. Mwisho wa siku mtoto awe rafiki na mazingira ya sauti ambazo zinamzunguka katika jamii yake. Lakini pia hapa tuna pazo. Hizi pazo zinakuwa na za aina tofauti, michezo ambayo inafanya mtoto apate utulivu wa akili. Zinakuwa ni ngumu kidogo, zingine rahisi kidogo kupanga, kama ni majina ya wanyama, kama ni herufi, rangi mbalimbali. Anapozipanga anapata utulivu, kwa sababu kwa watoto ambao hawana utulivu kabisa, anafanya kazi moja, anaacha baada ya dakika moja, anafanya nyingine, anaacha. Kwenye jamii yetu hawa watoto wanaitwa wasumbufu na wala hawakubaliki, na shule huwa hawaendi mara nyingi kwa sababu ya kutokutulia kwao. Lakini tunahakikisha akifika hapa tunampa shughuli ambazo mwisho wa siku atatulia, atakuwa rafiki shuleni, atafanya kazi zake vizuri, atamaliza shule, na mwisho wa siku sisi occupational therapist tunahakikisha mtoto anajitegemea yeye mwenyewe kwenye kazi za kila siku. Kwa hivyo rangi zinamsaidia, mwanga unamsaidia, kioo kinamsaidia, lakini pia hizi pazo zinamsaidia mtoto mno kwenye kukuza ufahamu wake, kwenye kutulia, lakini pia mwisho wa siku afanye vizuri darasani kupitia, kwa sababu hizi pazo zina masuala yote ya darasani, hesabu tunafanya, lugha mbalimbali tunafanya. Awe rafiki wa mazingira, akishika simu ajue jinsi ya kuandika SMS, jinsi ya kusoma matangazo barabarani na kila kitu ambacho kinakuwa rafiki kwake, ajitegemee na mazingira yanayomzunguka.
Tuna vifaa tofauti hapa ambavyo tunavitumia kwa ajili ya kusisimua hizo sehemu za tofauti za mwili. Kwa mfano mtoto kama huyu hapa. Kwa mfano mtoto kama huyu akiwa, wengine wanakuwa wanaogopa, ana akivaa viatu anatembelea vidole. Wewe unakuwa unatumia hizi kumsisimua huku kwenye unyayo. Zina texture tofauti, kuna hii, kuna hii, kuna hii, zote ni tofauti. Kwa kulingana na level ya mtoto, unapokuwa unatumia hizi unamsisimua, unasisimua zile. Lakini pia tunatumia hii, huu ni mchele. Umesaga, umetengeneza particles ndogo ndogo ambazo hizi mtoto anazitumia kuchora maumbo. Maumbo tofauti, anaweza kumfundisha pia kuandika herufi hapa. Kwa mfano hapa tuna kitabu, anaweza kana anatumia maumbo yaliyomo humo. Kwa mfano kama huu unaweza kumwambia chora mviringo hapa. Hapa. Unaona? Kwa hiyo unamuelekeza taratibu hivyo hivyo, inatusaidia. Chora tena. Haya, andika herufi he, andika hapa, andika hivi. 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 Hii ni he. Kwa hiyo unamuelekeza taratibu kutumia hii inakuwa rahisi. Lakini pia anapokuwa anatumia hii inamsisimua kwenye mikono, kwa sababu wengine wanakuwa na ile kushikwa hataki. Lakini pia hii pia inamsaidia kwenye kula. Wengine vyakula fulani anakuwa ana avoid nyumbani. Labda vile unakuta vinachenga chenga, vingine ni smooth sana, anaogopa kula. Kwa anapotumia hizi inamsaidia. Pia hapa tuna huu ubao, kuna vitu tofauti. Pia una wenyewe unamsaidia, anajua hii iko smooth. Hapa kuna haya ni maharage. Kwa hiyo hii ni ngumu kuliko hii. Kwa anapokuwa hapa anapata, tuna stimulate vitu tofauti tofauti kutumia hiyo ubao hapa.
Kuna familia ambazo sio maskini, ni familia nzuri, wanajiweza. Mama ana watoto watatu, lakini wanaweza kuwapeleka wale watoto wawili shule za gharama, akawalipia hata milioni 2, milioni 3, milioni 7. Lakini huyu mlemavu hawezi kumpeleka mazoezini akamlipia hata shilingi 4,000 au 10,000 kwa siku. Hawezi, anasema huyu ananimalizia hela, huyu napoteza hela yangu.
Hata yule mtoto unapomfanyia mazoezi anaweza kuanza kujimudu. Unamwambia naomba baba umpeleke huyu shuleni, anakuambia huyu sister huyu atanimalizia tu hela yangu, napoteza muda. Lakini wale wengine wazima amewapeleka. Kwa hiyo hiko ni sisi tunachokipigia kelele kwenye Save the Child kwamba huyu mtoto ana haki kama watoto wengine, na hiyo ndio maono yetu ya kituo kwamba mtoto huyu ana haki kama mtoto mwingine na apewe haki zake zote kama mtoto yule anavyopewa. Kama huyu analipiwa ada ya shilingi milioni 7, na yeye awekewe shilingi milioni 7 zake, apate matibabu, afanyiwe kazi, vitu vingine anavyopaswa kufanyiwa. Kama huyu anaenda kufanyiwa shopping akiwa anaenda shule, na huyu afanyiwe shopping akiwa na pale nyumbani ili aweze kuishi vizuri. Kwa nini yeye asifanyiwe? Kwa sababu gani? Kwa sababu tu ni mlemavu? Hapana. Huo ndo tunaosema ni unyanyapaaji. Ndio, ziko familia nyingine hazijiwezi kwamba kutokana na kupata mtoto yule, baba amekimbia au mama amekimbia, ndugu amekimbia, na ndugu wengine wanasema kabisa hatuwezi kuja kwako kwa sababu una mtoto mlemavu. Kwa hiyo huyu ametengwa. Kama ni mama ametengwa, amejikuta kwenye kisiwa, yuko peke yake. Mama anaanza kuingia kwenye mahangaiko. Na yale mahangaiko anampelekea mama anapata shida ya akili, anamwacha mtoto. Mtoto anaingia kwenye shida nyingine kubwa zaidi ya kukosa wazazi, ni yatima, alafu bado ana changamoto. Kwa kweli hayo ni mambo ambayo yametusukuma sana sisi tutafute kauli mbiu hiyo ya Save the Child. Lakini kwa sauti yangu au sauti ya taasisi ya Antonia Verna peke yake haitoshi kuiambia jamii ili jamii iweze kuelewa kwanza, alafu baada ya ikishaelewa itabadilika. Tunahitaji sauti za wengi. Kwa hiyo mimi leo hii katika sherehe hii nawaomba yeyote anayesikia sauti yangu, hao watoto hawawezi kuongea, hao watoto ambao hawajapona hawawezi kukimbia na hawawezi kupambania maisha yao. Lakini sisi tunaweza kutumia sauti zetu kupaza sauti wakapata haki zao, kupaza sauti wakaweza kupata mahitaji wanayoyahitaji, kupaza sauti na wenyewe wakathaminiwa katika jamii, wakaonekana ni watu katika jamii. Na kwa kusema hivyo kwa sababu najua kabisa tunao watoto, nimeshasema mwanzo, tuna watoto zaidi ya 30 ambao wamepona na wanaweza kuproduce. Ukija kuangalia wanafanya kazi za mikono, wale ambao walikuwa ni wakubwa, umri wa kwenda shule umepita, wale wanaoenda shule wanafanya vizuri shuleni. Kwa hiyo ni jamii kumthamini huyu mtoto.